Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mtu mzima Diamond Platnumz. Tumekwisha kukuletea moja kati ya story ambayo King Kiba mfalme wa Bongo Flava ameweza kuitoa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 atakuwa pale
Yeah. Sijaona.
Nangwanda sijaona Stadium.
Stadium.
Unaona sasa, ilikuwa ni moja kati ya story tu tulikuwa tunapiga piga kwamba Alikiba katangaza show na atakuwepo pale, lakini sasa huenda Diamond Platnumz akaona wivu. Ni moja kati ya comment ambayo shabiki mmoja aliweza kucomment, tukasema kwamba hapana bwana, Diamond hawezi akaona wivu.
Yeah.
Yani Diamond akitangaza show si kwamba anaona wivu, hapana, lakini ni kwamba sasa hivi najua kila mmoja na hamu ya kupata pesa.
Kweli. Yeah, kweli.
Alafu yani mwanamuziki yoyote show ndo sehemu ya kupatia hapo riziki, unajua. So yani mtu hawezi eti kisa umetangaza wewe, mimi nikija kutangaza nitaonekana nimeiga au sijui nini nitaogopa.
Aogope.
Hapana bwana, vitu kama hivyo aga havipo kabisa. Sasa tumeongea tu hivyo, na kweli Diamond Platnumz ni kama vile amesikia tu maneno yetu bwana, lakini si kwamba amesikia, no, tumesema ni kama amesikia, yani ni kama vile tulikuwa akilini mwake. Ameweza kutangaza rasmi kwamba siku ya ametangaza tarehe
Itakuwa ni Idi pili, sijui itakuwa Maulidi, si kuna Maulidi hapo mbele, si Idul Fitri, Idul Haji, sijui kuna Idul Haji, Idul Fitri.
Lakini ni sikukuu fulani ya Uislamu ya Eid, au sio?
Siku ya Idi ya Idi.
So ametangaza rasmi kama ambavyo sisi tulikuwa tuna buni buni tu kwamba yani yule shabiki alidesign kama alibuni kwamba inawezekana Diamond Platnumz naye akatangaza, na ni kweli bwana, naye ya kwa kumiga Kiba, na ni kweli naye kuweza kutangaza.
Naye akatangaza kwa kumiga Kiba.
Sasa sijui hapa tusemeje, kaiga ajaiga
Ah, hapana. Alafu unajua hii taarifa ya Mondi itakuwa ilitoka kabla hata ya Alikiba.
kweli eh?
Ya Diamond imetoka mapema, sema tu sisi kidogo tunaweza kuwa tumechelewa kuipata kwa sababu tumepita pita sehemu hivi, nikawa nimecheck nikaona
Okay. Kwa sababu Kiba, sikiliza, Kiba alianzia kwanza Twitter.
katangaza ya yani Alikiba ina kama
Alianzia Twitter alafu akaja Instagram. Sasa hatuwezi tukajua kwamba
yani Alikiba yeye ni ina kama hii post yake ya kwamba kutangaza muziki ni kama masaa 4. Alafu Diamond inaweza kama vile masaa 8 9. Kwa maana yake taarifa ambayo imetoka asubuhi.
Okay.
Unaona?
Okay.
Asubuhi au muda saa 5, saa 5 hivi kwa imetoka.
Okay.
Kwa Diamond anaweza kama ametangulia kutoa taarifa kwamba kutakuwa na show.
Kwa kumbe Alikiba ndo ka mwiga Mondi.
Hamna la wote si wote tu ni ratiba ya show. Sisi unajua wasanii wote wanafanya kazi. Mimi siwezi kusema amemuiga kwa sababu tu ni wasanii na jukumu lao ni kufanya wapate pesa.
Jamani, Kweli. Kweli.
Huwezi ukawa ni msanii afu unakaa ndani ukajisifu mimi nafanya kazi.
Kweli.
Hapana, inabidi ufanye kazi kweli na uonyeshe kwamba unatafuta hela.
Kweli.
Unajua siku kidogo wanapiga hizi show, kama kuna show hapa mbele wazifanye ili kuelekea mwezi wa nani, kutakuwa na mwezi ule wa uchaguzi, watakuwa na kampeni au pale pale inaweza katokea ma festival au Matigo Fiesta yakawepo au hatujui kama yatakuwepo.
Watu wakapiga pesa ya hatari.
Kwa maana yake hizi kama wakipata nafasi ndo tumeshatolea mfano baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanapiga piga show. Tumemuona Jux alikuwa Kigoma, tumemuona Young Dar es Salaam alikuwa Geita, tumemuona nani yule Kayumba alikuwa Geita kule, Stamina pia alikuwa Sumbawanga.
Stamina.
Kwa hiyo ni yani asili kidogo wanapata hiyo nafasi ya kwenda kupiga show ili waweze kupata chochote. Unajua mwanangu, umekaa ndani tu ufanye kazi, wewe alafu unaandika tu mistari, unatoa wapi hela?
Kweli. Kweli.
Inakuwa yani kama unajua wasanii wengi wao wanajisahau. Wasio hata kusema basi hela unayopata ni invest kwenye biashara fulani. Hata kipindi kitokea changamoto fulani, hata kama show zimefungwa, anaweza ikawa na daka shilingi ngapi, hata buku mbili ngapi, maisha yanaendelea mengine. Wengi wakawa wanategemea muziki tu mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Ndio maana Diamond anaonyesha tofauti yeye na wasanii wengine.
Kweli.
Diamond ka invest sehemu tofauti tofauti.
Kweli.
Kwa kwenye maredio, yupo kwenye ana record label, ana wasanii hata kama asipokuwa yeye asipenda kuperform, kuna wasanii wake wataenda. Kwa mfano hapa show anaenda kuperform sasa hivi sio Diamond, ila amesema naweza na mimi nikawepo, lakini ni rasmi official kwa ajili ya Mbosso.
Mbosso. Atakuwa Tanga kule.
Atakuwa ni Tanga. Kwa hiyo wana Tanga na kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000.
Ya, anasema si 5,000.
Kashatoa 5,000 kwa sababu
Kama una 5,000 lala nyumbani kabisa wazee.
anasema Watanga sio watu ambao wana hela bana. Watanga wana hela bana. Kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mjiandae watu wa Tanga, watu wa
Kwa pale anaenda kupiga Mbosso, lakini kuna percent ya Mondi.
ya ni kwa sababu ndo bosi.
Si ndio bosi?
Na yeye amesema na mimi naweza ikawepo, lakini hatujaweka ratiba fresh.
Ya, ni maneno tu.
Kwa watu wa Tanga na Mombasa kidogo ni majirani, watu wa Kenya kutoka Mombasa kuja Tanga, mweza mka drop pale mkasapotiana, mkacheki Mbosso. Unajua Mbosso muziki yake ile anavyoimba zile, unajua maazi yake na watu wa Tanga, Mombasa, Zanzibar kule kidogo ndio muziki yao ile, unajua japokuwa Zanzibar ni mbali kidogo kutoka tena Zenji uende tena Tanga, inakuwa kuna distance kubwa sana.
Yeah. Yeah, of course. Mbali. Lakini mila na desturi design kama zinaendana hivi.
Yeah.
Mziki ule wa Mbosso Khan au Mbosso mwenyewe anoimba, watu wa pwani ndio wanataka mziki za vile.
Okay.
Yani na mhazi fulani ya mahabati tunasema yale mahaba kweli, yani mtu anaimba anaelewa, sema kweli jamaa anaimba bana.
Kweli.
Yani cheo chako kikubwa cha mapenzi. Yani sauti inaingia inakuja inakataa.
Kweli.
Kwa bana ndio hivyo wanatanga.
Sauti fulani ya kubembelezea wanawake.
Sasa wanatanga mkae tayari kwa ajili ya Idi Haji, na mimi itakuwa ni hivyo kama alafu itakuwa ni Idi pili. Hapo kwa sababu Waislamu bana wakaona wanashereheshe pale. Idi Fitri ndo kama vile Idi ile baada ya mwezi Ramadhani, itakuwa ni Idi, na mimi itakuwa ni Idi Haji.
Lakini siku ya Idi
Kwa hiyo bana mjiandae.
Kweli.
Mjiandae wanatanga, watu wote ambao ni wapenzi wa mziki mzuri kutoka kwa WCB. Kijana wenu Mbosso ameshatangaza, mtangazo na bosi wake. Diamond akatangaza kwamba Mbosso atakuwa na show hiyo tarehe tarehe hajaweka official.
Ya, hajaweka tarehe official.
Ya, lakini ndio hivyo.
Yeah. Kwa hiyo mtu unaenda unakula burudani ya sikukuu, lakini vile vile unakula burudani ya mziki taratibu, unaingia mziki fulani hivi wa mahadhi. Mimi ningekuwa naimba kama Mbosso aisee, ningekuwa na mademu wengi sana.
Unajua Mbosso Rayvanny waga anapenda kumtania sana. Kwa juzi kipindi hapo na mheshimiwa hapo Makonda anaelezea kuhusiana na standard gauge ya mheshimiwa ambayo imejengwa na mheshimiwa Rais. Akanaambia wakawa kila mtu akawa na nafasi ya kuongea kwamba Diamond ongea, Rayvanny ongea. Baadaye akaja akamtania kwamba sivi kidogo asivi utani ukatokea kwamba asivi kidogo hata mambo ya elimu watu wanasoma fresh tu ni bure. Akasema hata huyu hapa jamaa wangu ambaye ana watoto watano, huyu mwenye wake wengi ambaye ndo Mbosso. Unajua Mbosso ana watoto wengi, ana watoto wangapi? Wawili, si watatu.
Ana watoto sijui. Yaani Mbosso unajua ana watoto kama wanne hivi. Wanne watatu kitu kama hicho.
Unaona safu na wanawake anao tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa na ndio maana ile siku zile ile utani wa Diamond na Mbosso kwamba ile biscuit
Tubebe na lile briefcase ya condom.
Maana kale anaonekana anapenda sana wanawake. Yule jamaa bana.
Mbosso akasema wewe mpumbavu nini mimi
Bebe nishaokoka sasa hivi.
Mimi nishakuwa mtu wa Mungu bwana, mtu wa dini.
Nishakuwa mtu wa ibada.
Mtu wa ibada.
Sasa Mbosso anaonekana mambo yale wanawake anapenda sana. Kwa hiyo unajua ukiangalia ni mdogo. 95. 95 si 96, 95. Ni mdogo sana afu mambo kama yale yanakuwa ni moto yani. Mtu anakuwa Kwa kanza, yani ukianza kupiga kanza labda na miaka 19, 18 mle ni moto yani.
Mtu anakula burudani.
Watoto jinsi kama tukifisha watoto kama alafu watoto wale ni wakubwa. Unajua ni hata kazana yule mdada Mkenya yule kazana wa Bongo hapa.
Kwa Mbosso ataitwa babu bado mdogo sana.
Yaani akifikisha miaka 30 kama angepata watoto wa kike, angefikisha miaka 30 mtoto wake wa kike ana mimba. Sasa hapo ndo angejua kwamba mimi nilianza mapema, kumbe mtoto wake ni haya. Mtoto wake ana miaka 9 anabebesha mimba. Inawezekana hiyo. Inawezekana, unajua bana kuna watu wengi wanaikukua sana. Nilikuwa namuona Roma alikuwa analalamika kwamba kuna kabinti fulani alikuwa anataka tuenako akatumia kama video vixen. Sisi ukimwangalia hivi ni mdada fulani hivi kikubwa. Sasa kikamkubalia kufanya naye kazi. Baadaye akamwambia afanya kwa wapigia nyumbani, akapigia mama yake simu, akasema wewe usisubutu. Unajua wazungu naye kukua. Huyu mtoto ana miaka 11, alafu ukimwangalia ni mdada mkubwa. Yaani hadi mwenyewe akasema Roma kwamba si kama angekuwa Tanzania huko kwa mzee kubuza kule ndani, angechezea mapema sana afu angekosha bebesha mimba. Kwa hiyo bana hata Mbosso angekuwa na watoto wa kike wakai kukua, wangebeba mimba mapema. Sababu babaye yeye kaanza mambo haya mapema sana.
Mtoto wa kike wapo.
Ana watoto wa kike? Mimi naonaga wale wa kiume ambao wanafanana, yule mdada mmoja wa Kenya, Leza, na yule Mkenya na yule tena.
Mtoto wa kike kweli hana, atakuwa naye bwana.
Atakuwa naye? Sasa sijajua ndani, sijajua, mimi naonaga tu na post wale wawili.
Da, bwana ndio hivyo. Story kamili ni kwamba Diamond Platnumz bwana akatangaza show kwa ajili ya Mbosso Khan. Sasa wewe una maoni gani bwana? Hebu weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.